Wa taarab ni wa watu fulani ambao hawapendi kiki, na sio kwamba haupendwi, unapendwa. Mimi ni MC kwa kwenye mashughuli tofauti, na moja kati ya nyimbo ambazo zinapigwa sana ni mziki wa taarab. Yaani mwanzo mwisho, haziwezi kupigwa nyimbo nyingine.
Yeah.
Yaani nyingine zitachanganywa, lakini mziki kabisa mwanzo mwisho ni mziki wa taarab. Kwa hiyo bado unapendwa, lakini tunahitaji kupata support zaidi ili uweze kufika mbali. Nyimbo ya Kisosora mwanzo wake kabisa ilikuwa nataka niandike, kwa sababu niliposema Kisosora, Kisosora ipo ndani ya mji wa Tanga ama mkoa wa Tanga.
Yeah.
Kama unaelekea kule Horohoro kule ndio unakutana na kitu kimeandikwa Kisosora. Sasa kwa nini niliimba kule? Ni kwa sababu nilikuwa natafuta vina vya kuweza kumechisha kwenye wimbo. Kwa mfano ukisikia naiona Ngomeni, mara nimevuka Pongwe, naipita na Kange ile pale Chumbageni.
Mm.
Sio kama umenielewa. Kwa hiyo nikapata vina.
Yeah.
Lakini wakati naenda kwetu hakukuwa na zile sehemu ambazo zina vina kama vile ambazo nimeziona huku kwenye mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ndio maana nikasema wacha niimbe kwa ajili ya Tanga, lakini si tu Tanga, ni kwa mji wowote yule ambao kuna mapenzi. Kwa sababu mimi najua mapenzi sawa, anasema Tanga amezaliwa, lakini hata Musoma pia watu tunapenda. Hapa kazi.
Nikupongeze kwa hilo. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya performance nzuri sana.
Nashukuru, asante. Nashukuru sana.
Isha Mashauzi anashiriki sana kwenye ngoma za Bongo Flava, tofauti na wasanii wengine wa taarab.
Yeah.
So nini ambacho kinampeleka Isha Mashauzi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi ni mtu ambaye kwanza naweza kufanya vitu vingi vizuri.
Okay?
Yeah, kwa hiyo hata Fid aliponiona akasema hata mimi nataka nifanye na mdada kitu. Kwa hiyo alipoleta idea sikuwa na shaka, na nilipofanya kazi mwanzo nilichukulia kawaida, lakini baadaye baada ya kuja kutoka nyimbo niliona da, kumbe nimefanya kitu kikubwa zaidi. Unajua mtu mwenyewe unaweza ukafika sehemu ukafanya kitu afu ukawa hujiamini, afu baadaye ndo ukaja da, hivi ni mimi huyu.
Yeah.
Kwa hivyo yani wananikubali, wanapenda na wanajua kwamba naweza kufanya chochote. Fid mimi aliniona nikiwa Next Door Arena na nafanya freestyle ya nyimbo za hip hop. Kwa hiyo ndo akaona, he, kumbe huyu mtu anaweza. Kwa hiyo vitu kama hivyo.